Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wasallim ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Na mashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah msalina msalimishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndugu wanakundi wa AHLULQU'AAN popote mlipo pale duniani, ikiwa ni Afrika, Europe, Amerika na kote duniani, ni kwamba anayezungumza ni kiongozi na msimamizi wa AHLULQUR'AAN Ibn Abbas Hafidh. Na hapa kama mnavyoona ni vitu au kile chakula ambacho tulikuwa tukichangisha katika muda wa takriban mwezi mzima, mwezi wa Shaaban, kwa malengo ya kuwapelekea iftar mayatima na wasiojiweza mitaani. Na alhamdulillah zoezi hilo limeweza kukamilika, na siku ya leo ndiyo siku ambayo tutajielekeza kuanza rasmi zoezi hilo, tukianzia kwenye vituo viwili vya mayatima na baadaye tutajielekeza katika kugawa katika sehemu zingine zifuatazo ambazo ni mitaa tofauti kwa ndugu zetu ambao mashallah uwezo wao bado upo chini, na wao ingalao wapate japokuwa iftari ya kutumia japo siku 5 au 3. Kwa hivyo kama mnavyoona hapa, ikiwa tumeweza kununua vitu hivyo, ikiwa ni pamoja na mchele pamoja na maharagwe ya aina tofauti ambayo kwa majina yanaitwa kinure nafikiri. Hapa ipo sukari, na upande huyu ni maharage ya njano ambayo ni zone, na upande hii ipo tena sukari. Kwa hivyo ndo haya ambayo tumeweza kununua katika michango ambayo mlikuwa mkichangia kwa kipindi cha muda wa mwezi mzima, mwezi wa Shaaban. Na mchele huyu ni takriban kilo 100 na zaidi, na vile vile pia huyu mfuko wa pili zimo ndani yake kilo 100 na zaidi ndani ya mfuko huyu wa maharagwe ambayo ni aina ya maharagwe yaitwayo kinure, ndani yake kuna kilo takriban 50, na sukari hii imekusanya ndani yake kilo 50 za sukari ambao ni mfuko, na maharagwe haya ambayo ni ya njano yamo ndani yake katika mfuko huu kilo takriban 60, na pia sukari hii ikiwa ni mfuko mwingine wa sukari ndani yake kuna kilo takriban 50. Na insha Allah kadri tunakavyozidi kugawa na vitu ikitokea vinakwisha, tutazidi kununua vingine ili kuwafikia walengwa ambao ndio wakusudiwa wa kugawiwa vitu hivi insha Allah. Hivyo basi tukikuombeeni kwa Allah nyote ambao mliochangia mchango wenu, Allah subhanahu wa ta'ala akuwekeeni katika mizani ya khairati hiyo siku ya Kiyama. Na jambo hili la kufuturisha watu ni jambo likubwa sana, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema katika hadithi, kasema sallallahu alaihi wasallam, man fattara saiman kana lahu mithlu ajruhu ghairu annahu la yanqusu min ujri saimi shay'an, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye atakayemfuturisha Aliyefunga bila shaka atapata ujira sawa na ule ambao yule aliyefunga atapata. Mfano kapata 50 ndio thawabu zake yule ambaye uliyomfuturisha, basi elewa kuwa 50 aliyoipata pia na wewe utaipata vile vile, pia kuongeza na ikiwa kwamba na wewe utapata ujira wa 50, bila shaka utakuwa na 100, 50 ya yule mtu uliyemfuturisha na 50 ambayo utakuwa na wewe umejipatia. Kwa hivyo wala katika ujira wa yule ambaye uliyemfuturisha hakutopungukiwa japo na ujira mmoja, atapata ule ule ujira wake na wewe utapata sawa na ujira wake. Kwa hivyo Waislamu, jambo hili ni jambo muhimu sana, na tuendelee insha Allahu taala na miezi ijayo, mwezi wa 11 ambao ni Dhulqaada, tutazidisha michango kwa ajili ya vichinjwa vya Idi, ambapo kila mwaka mashallah tabarakallah huwa tunachangia michango hiyo. Kwa hivyo tunatoa shukrani vile vile pia tukikombeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala nyingi kheri ya kulipeni, na sadaka hizi mlizojitolea iwe ni moja mwa sababu za kuipata pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na muda si mchache kuanzia hivi sasa, mnamo dakika 20 tutaweza kujielekeza huko pande za Kinama na pande za Kiange kwenda kufikisha hiki ambacho tulichowatayarishia ndugu zetu waheshimiwa Mayatima. Billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alikuwa ni wenu kiongozi Ibn Abbas Hafidh. Shukran, maa salam. Kaduka. Yep. Yep.